The Standard. Court stops GMO as Linturi disowns Kuria. Inayo sasa hii inazidi kujichanganya na kukanganyika. Court stops GMO as Linturi disowns Kuria. Nilimuuliza hapa tena nikasema, mbona waziri wa kilimo hazungumzi? Mbona waziri wa kilimo hajasema kitu? Alisema, alizungumza jana. Alizungumza jana waziri wa kilimo Mithika Linturi akasema in case of food shortage his ministry will be guided by stakeholders, kwamba msijali ikitokea kwamba ati chakula kinahitajika, washikadau watampa ushauri zaidi, kama vipi mahindi gani yanunuliwe ama kiasi gani. Na akasema wakulima, najua kwamba eti mmepatiwa makataa ya masaa 72 kuhakikisha kwamba mmesafisha maghala yenu. Wakumbuka makataa ambayo yalitolewa na waziri wa biashara Moses Kuria, eti kwamba wakulima wote wahakikishe kuwa mahindi yalo kwenye maghala yao yameuzwa ama yametolewa kwa muda wa masaa 72. Sasa waziri wa kilimo ambaye sasa hii ni doketi yake, Mithika Linturi, amesema wakulima wachaneni na hilo kabisa, wala msijali eti kuna makataa yametolewa. Don't worry at all. Ignore 72 hour ultimatum given earlier by Kuria to offload the maize in their stores. Huyu ni waziri Linturi sasa amemwambia Kuria pamoja na wakulima. Hii vuta nikuvute sijui itaisha vipi hii. Hii vuta nikuvute hii sijui itafika wapi hii. We, kazi ipo. Katika ukurasa wa 6, serikali ni moja, watu watatu tofauti wamezungumza vitu tofauti. Sasa kwa nini nasema watatu? Manake namuongeza pia Musalia Mudavadi alikuwa amezungumza pia hiyo jana. Musalia Mudavadi alizungumza, Moses Kuria amezungumza. Sasa sauti ya waziri wa kilimo Linturi inasikika, ameingilia kati. United for Peace in DRC. Taarifa hizi tukaona picha ikitrend sana jana. Aliyekuwa rais wa taifa hili aliyestaafu Rais Uhuru Kenyatta, alafu alikuwepo kushoto pia yupo rais wa sasa William Samoei Ruto. Tukawaona pamoja kwa picha wameungana kwa lipi? Kuhakikisha kwamba kuna amani nchi jirani ya DRC. Hata anapenda kusema kwa jirani kukiungua kwako pia kunaweza kukapata moto, manake ua ni ule ule, fence ni ile ile. Kwa hiyo lazima umakinike. Rais Ruto pamoja na aliyekuwa rais wa taifa hili Uhuru Kenyatta wamesema watafanya kila watakaloweza kuhakikisha kwamba kuna amani nchini DRC. Taarifa zingine ambazo nitamalizia nazo ni kuhusu wanafunzi wetu wenye mimba. Pia niangalie hapa ukurasa wa 4. South Rift counties record 317 pregnant girls writing exams. Wanafunzi wasichana 317 katika eneo hili la bonde ya Ufa Kusini, South Rift, 317 girls wanafanya mtihani wao wa kitaifa wakiwa na mimba. Kazi ipo.
Gazeti la Daily Nation headline inasema delayed windfall 5000 eye CAS jobs. Wajua kuna watu ambao wanangoja bado kazi. Unajua kwamba aliyekuwa senator wa Kakamega Cleophas Malala bado anangoja kazi. Aliyekuwa mbunge wa Starehe Margaret Wanjiru anangoja kazi. Aliyekuwa governor Sonko anangoja. Former governor Okoth Obado anangoja. Former MP Chris Wamalwa anangoja. Former Senator Millicent Omanga yuko kwa hiyo list. Former MP Purity Wangui Ngirici. Former CS Rashid Echesa. Hawa watu wanangoja. Kama unadhani job, kuna watu job wanangoja. Kwa nini? Kwa sababu kuna job zingine ambazo serikali haijajaza na pengine sasa hapa wanaweza wakapata kakitu. Manake hawa ni watu ambao walijituma sana ndani ya serikali ya President William Samoei Ruto. Wakati wakiwa deputy walisimama naye kwa hali na mali. Inasemekana hawajapata mnofu wao, bado wanangoja. Ukurasa wa 7 soma, watapata chao angalau. Kumbuka kwenye siasa ni kurudisha mkono kidogo tu. Reprieve for farmers as court puts the brakes on GMO imports. Mahakama imesema ngoja mbilio, ngoja kwanza. Hii mambo ya GMO tusiagize kwanza, ngoja kesi iko mahakamani. GMO wapi? Tuendelee ama tusiendelee? Hilo ndio swali kila Mkenya anauliza. Ukurasa wa 10 gazeti la Daily Nation. Kwa wanaopenda masuala ya World Cup, Show of class as Ghana, Cameroon shine in Qatar. Mataifa bara Afrika, Ghana's Black Stars waliweza kuwafunga South Korea, huku Indomitable Lions ya Cameroon naye ikitia bidii na kutoka sare na Serbia. Bado anapumua World Cup. Timu za Afrika zinang'ang'ana kweli kweli. Hadi sasa kuna timu ya Afrika imekuja nyumbani kweli? Bado. Yaani wale wamefungiwe nje watang'ang'ana mpaka mechi ya mwisho. Soma mengi kuhusiana na World Cup ukurasa wa 41, 2 na 43. Mechi zingine zinapigwa hii leo. Asante sana.